Wanaounga mkono serikali wamekosoa upinzani kwa kupinga miradi ya maendeleo kule Ol Kalou, wakiwahakikishia wakaazi kuwa ujenzi wa barabara za Ngorika–Kanyiriri utakamilika kwa wakati uliopangwa.
Viongozi wanaounga mkono serikali wamejitokeza kutetea miradi ya maendeleo inayoendelea Ol Kalou, huku wakiwashutumu viongozi wa upinzani wanaodai kuwa inalenga kuwahadaa wananchi kuelekea uchaguzi mdogo wa ubunge.
Wanatuchochea ati tingatinga zimewekwa, zimeondolewa. Jameni, hata kama zililetwa zikaondolewa, ni gani nyinyi mlileta ambayo imebaki?
Wakiongozwa na kinara wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri, viongozi hao wanasema maendeleo hayapaswi kugeuzwa kuwa ajenda ya kisiasa, wakionya kuwa kauli za kupinga miradi ya maendeleo zinaweza kuwanyima wakazi fursa za kuboresha maisha yao.
Hii ndio tu county yenye haina barabara za lami. Hii ndio tu county yenye hakuna maji. Kama wakati wetu wa kupata maji ni sasa, tunaambia watu kaaji wa Ol Kalou, wacheni iwe ni sasa.
Aidha, wamewahakikishia wakazi kuwa ujenzi wa barabara ya Ngorika–Kanyiriri uliozinduliwa hivi majuzi na waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir unaendelea kama ilivyopangwa.
Barabara ya Ithagani Ngorika–Kanyiriri, mimi nitakaa hapo na nitahakikisha kwamba nimefuata serikali mpaka nimehakikishe hiyo barabara imeweza kujengwa.
Sisi tunataka kuweka Kasongo deni. Deni ya kwamba tumechagua UDA. Na wewe pia deni yetu ya barabara yetu ya Ithagani kwenda pale Ngorika, kwenda pale Baruku imalizike.
Wamesisitiza utakamilika ndani ya muda uliowekwa, huku wakiwataka wananchi kuendelea kuunga mkono serikali. Laban Muhinda, TV47.